Siku zote basi nikasema kwamba tunalipia kodi, tunalipia usafiri, tunalipia mavazi, tunalipia chochote hicho ambacho naamini ili uwe nacho lazima ukilipia, lakini mwisho wa siku hatulipii uhai na uzima. Sasa mbona basi tumuonewe au tuonee wengine gere? Basi isalie vivyo hivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutukidhia siha. Ewe mtazamaji wangu, karibu. Kwa hivyo leo hino ninaye mwalimu, so sura hii songeni sana kwa watazamaji na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, maana ni mmoja wa wafia lugha anayehakikisha kwamba Kiswahili kinadumishwa wala si kudunishwa, kinaelekezwa wala sio kutelekezwa. Pembeni Mwalimu Amos Khayota, shikamoo.
Marahaba, marahaba kaka Fred. Nashukuru, nachukua pia fursa hii labda kuwatakia, kuwasalimia wapenzi watazamaji, na tumefika hapa kwa ajili jinsi ulivyosema, ulivyotanguliza kwamba tuko hapa kwa ajili ya wale wafia lugha, marafiki wa lugha, wanafunzi wale walio katika likizo. Niko shwari, Mwenyezi Mungu anasaidia. Nashukuru kaka Fred.
Amina. Kwa hivyo leo Mwalimu Khayota tunaangazia labda kwa sekunde moja tu, leo tunaangazia nini?
Naam. Leo tungependa tumeandalia wanafunzi wale wapenzi wa lugha, wapenzi wa Kiswahili huko nyumbani, tumewaandalia msamiati wa ala za vita. Tutaangalia kwa upana, kwa marefu, ala za vita aina tofauti tofauti na jinsi zinafanya kazi na jinsi zilivyo kwa upana tu.
Bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo wakasema kwamba amani haiji pasipo ncha za upanga, sio?
Naam.
Na inanikumbusha juzi tu pakazuka vita baina ya nchi ya Urusi kwa maana ya Russia na vile vile nchi ya Ukraine, sio?
Naam.
Na kwa wale waliokuwa wakifuatilia vita hivyo mtandaoni au kwenye vyombo vya habari, naamini kwamba kuna baadhi ya silaha ambazo zilizokuwa zikitumika au zikitumiwa vitani. Je, silaha hizo ni kama zipi? Kwa hivyo leo hino basi tutaangazia baadhi au aina tofauti tofauti ya silaha hizi. Vile vile tutakuja kuangalia baadhi ya gala au magala ya silaha za kivita. Baadhi ya silaha ambazo mara nyingi zinafyatuliwa kwa kulipuliwa, kisha kuna baadhi ya silaha ambazo zinatumia au zinatumiwa kufyatua na kufyatua. Kwa hivyo kwako Mwalimu Khayota, labda tuanzie wapi?
Naam. Labda yapo mengi tu, tuna silaha zile ambazo zinapatikana kwa urahisi hata majumbani kwetu na zile ambazo zimeendelea kulingana na teknolojia zimeendelea sana na zinapatikana jinsi ulivyodokeza kwamba tulikuwa na hivi karibu hivi juzi tumekuwa na vita vya hayo mataifa mawili, na hayo mataifa mawili yanajulikana kwa upande wa teknolojia yameendelea sana. Kwa hivyo vita vyao wanashughulikia kwa labda katika kiwango kingine kile, na tuna mengi tu, labda tunaanzia chini tu, yale ambayo zile ambazo ala ambazo zinapatikana kwa urahisi majumbani, tunazijua, wanafunzi wetu wanaziona kila wakati. Naam.
Na vile vile Mwalimu Khayota, nafikiri utakubaliana na mimi pamoja na mtazamaji wetu kwamba tunapozungumzia ala za vita au ala za kivita, niseme ni kitu chochote kile kwa mujibu wa maelezo yako kwamba kinaweza kikawa kitu chochote ambacho kina uwezo wa kumdhuru mtu, kwa mfano hata sindano, sio?
Naam.
Naam. Kwa ule upeo na mtazamo mtazamaji wa hapo nyumbani, tunapozungumzia ala za vita ni kwamba kwa mfano mnapopigana na mtu magumi na mateke, basi mwingine anaweza kushika fimbo au bakora akakuzaba nayo na kadhalika. Lakini nafikiri tutakita kidogo kuangalia baadhi ya ala ambazo kidogo zina uzito fulani, kama alivyosema Mwalimu Khayota kwamba siku hizi kwa mujibu wa teknolojia utapata kwamba kuna baadhi ya hata sumu kwenye mfumo wa vioevu ambayo ina uwezo wa kudhuru. Sitaki kuzamia hayo. Labda Mwalimu Khayota tuangalie mojawapo ya aina mbalimbali za kivita. Nafikiri nitang'oa nanga.
Na kulikunjua jamvi hilo. Kwa mfano tunapoangalia aina za visu vinavyotumika kwenye vita. Kwa mfano kuna hivi vita ama kuna hiki kisu kinachoitwa kisu cha hanjari. Hanjari, hiki ni kisu ambacho tumewaona sana ndugu zetu hawa Wamasai wakivalia kiunoni. Kwa hiyo utaona amevalia kiunoni kisu hicho na kina ncha pande zote mbili. Na mara nyingi hicho wanasema kwamba unapokutana ndugu zetu hawa Wamasai, kuwa makini sana, usije kuwachokoza tu kijingajinga, huenda akakusafirisha jonge moyo upesi sana. Naam, Mwalimu Khayota.
Kaka Fred, umedokeza kuhusu kisu kinachofungwa kiunoni na kimetiwa makali pande mbili na ni kikubwa. Je, ni tofauti hanjari, ni tofauti na sime?
Hewa, nafikiri anatupachikia pale Papa Hira ni mwelekezi wetu.
Labda mwanafunzi tu.
Kwa hivyo tukiangalia kwenye kiwambo chetu Mwalimu Khayota kule pembeni, utagundua kwamba sasa hiki ni hanjari au jambia, vile vile huitwa jambia au sime ulivyosema. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu unapokiangalia kisu hiki kina makali pande zote mbili, na ukichezea hata wanaziaka maarufu riaka ama pongono. Nafikiri umeona pongono sehemu kando kando yake, kwamba hiki ndio kifaa kinachotumika kuhifadhia ama kuwekea upanga huu hasa anapotembea.
Aha.
Naam, kwa hivyo ni sawa na sime au shimbea au jambia au hanjari. Kwa hivyo tunafaana pale pale Mwalimu Khayota.
Kweli. Na kina mbao, kimetiwa mbao pale, kwa hivyo sehemu ya kushikia, sehemu ya kushikia.
Kama sehemu ya kushikia. Naam, kweli.
Kweli. Kwa hivyo ni sawa na sime.
Naam.
Aha. Alafu kwa hivyo tuna mshale pia. Tuna mshale. Umesema kwamba sime ama kisu hiki kikubwa kilichotiwa makali katika pande mbili kina sehemu ya kutiwa.
Bila shaka.
Sehemu hiyo inaitwa ziak.
Bila shaka ziaka au wengine wakasema pongono au wengine wakasema riaka.
Naam. Kweli. Na pale ambapo tuna sehemu ya kushikia pia ama aina nyingine ya silaha yenye sehemu ama kifaa cha kuwekwa, nadhani kuna mshale.
Bila shaka.
Mshale pia ni sehemu, ni aina ya silaha ya vita ambayo nayo hutumika pamoja na upote.
Bila shaka na upote.
Na upote. Ya, na kifaa hiki mshale kina pia mbao, alafu kimetiwa aina ya chuma mbele ama upanga mbele ambao umetiwa sumu.
Bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo anachozungumzia Mwalimu Khayota tu ni kwamba kuna baadhi ya vifaa vya kurusha, mathalani kama alivyotoa mfano kuna mshale, sio? Kwa hiyo mshale hurushwa hasa kwa kutumia upote kama sijakosea Mwalimu Khayota.
Naam.
Labda tukiendelea Mwalimu Khayota, kifaa kingine?
Na kando na hiyo kuna nadhani tunaweza rudi kwa bunduki. Kuna bunduki aina tofauti tofauti za bunduki. Kuna bunduki aina ya bunduki ndogo ambayo inaitwa bastola. Na bastola ni aina ya bunduki ambayo ni ndogo na hutiwa katika mfuko na inaweza tumika kwa mkono mmoja tu. Kando na bunduki hiyo aina ya bastola, kuna bunduki ndogo ama kuna bunduki ambayo ina kisu mbele. Hicho kisu ambacho kinatiwa mbele ya bunduki kinaitwa singe, sivyo?
Bila shaka singe au beneti.
Naam. Au beneti.
Aha, kwa hivyo kwa ufupi naam, kwa hivyo kifaa hiki nafikiri ni bunduki.
Aha.
Kwa mfano kwa mfumo wa bastola, kwa maana huwa ndogo kiasi kwamba unaweza kuihifadhi hata mfukoni.
Bastola.
Na mara nyingi wale majasusi au askari utawaona ama inakuwa vigumu sana kuwatambua ama kutambua endapo wana hiki kifaa, kwa sababu huwa wanakitia ama huwa wanakificha kule nyuma, wengine wanakificha pana sehemu ambayo singependa sana kuitaja.
Aha.
Kwa hivyo vile vile amesema vizuri kwamba kuna singe au beneti. Beneti ni kisu ambacho kinapachikwa pale pembeni ama mbeleni pale kwenye bunduki, sio?
Mbele. Aha.
Naam. Kwa hivyo hicho kisu kinachowekwa au bandikwa kwenye mtutu, huwa sehemu ya mbele au mtutu wa nini? Wa bunduki, basi huitwa aidha singe.
Au beneti.
Ehe.
Naam. Na vile vile Mwalimu Khayota, kabla sijafika upande wako, tukubaliane kwamba vile vile kuna upanga.
Kuna upanga.
Upanga vile vile hutumika kwenye vita. Labda tupate kifaa kingine ama kisawe cha upanga ni aidha sefu au msu. Aidha msu au upanga au sefu. Vile vile ni kifaa. Naam, asante sana mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Kwa hivyo mtazamaji, hapa tutakufaa vilivyo. Kwa hivyo hii ni bunduki, lakini pale mbele basi hicho kisu kinachowekwa kwenye mtutu. Wajua mtutu ni shimo linalopitishwa rasharasha au marisasi au marisawa. Kwa hivyo tunaangalia hiki kisu basi ndicho kinachoitwa singe au beneti. Vizuri sana. Kwa hivyo nafikiri mtazamaji wetu ataweza kutuelewa pakubwa sana kwa kutazama. Naam.
Kwa hivyo kaka Fred, aina hii ya bunduki yenye singe basi haina risasi.
Ina marisasi.
Ina risasi?
Ina risasi bila shaka, ina risasi.
Aha.
Kwa hivyo kila bunduki, niamini kwamba kila bunduki huwa na aidha huitwa marisasi au marisawa. Kwa hivyo yote yanafanya.
Kweli.
Kwa hivyo sijaona bunduki hizo marisawa au marisasi.
Naam.
Naam.
Na kwa hivyo tukiongelea risasi pale pia kuna aina ya bunduki ambayo inaitwa korofindo. Korofindo ni aina ya bunduki ambayo sasa haina singe. Hiyo inatiwa ama inashindiliwa tu risasi, unafyatua, kisha pia baada ya kufyatua anaitumia tena, anatia risasi nyingine, anashindilia, anafyatua tena. Na tukizungumzia mambo ya risasi pia ulivyodokeza kaka Fred, tunasema risasi, kuna wanafunzi ambao huwa hawakumbuki kwamba risasi hufiatuliwa, nayo bomu hufanya nini?
Hufyatuliwa.
Hulipuliwa. Kuna tofauti.
Hulipuliwa.
Kuna wanafunzi wengine ambao huenda wakagafilika wakasema kwamba huenda labda bunduki kwamba askari alilipua bunduki. Badala yako
Hapana, kosa kubwa hili. Kwa hivyo kama sasa hii ya ulengaji shabaha hii bunduki hii, tuseme hii hufyatua risasi.
Aha.
Lakini kicho hicho kifaa ulichokisema kwamba hicho kinalipua.
Naam.
Nafikiri kinaitwaje, labda kumkumbusha tu kwa faida ya mtazamaji.
Inayolipua.
Ama hiyo iliyoitaja tu.
Inayolipua inaitwa bomu.
Bomu, bila shaka bomu.
Naam. Na hiyo silaha inayoshindiliwa risasi inaitwa korofindo.
Korofindo.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri itakuwa sawa mtazamaji kwamba kisawe chake ni gobori, kwa sababu gobori pia ni aina ya bunduki yenye mfumo huo huo tu ulioitaja.
Naam.
Na vile vile Mwalimu Khayota, pia kuna hii bunduki tunaita bunduki ya rasharasha. Mara nyingi inafyatua marisasi kwa kasi sana au marisawa kwa kasi sana au rasharasha hasa yenyewe. Nafikiri tumeona kwenye picha ama kwenye filamu za kuigiza hizi, ukaona kwamba kuna bunduki fulani inawekwa sehemu kisha inaanza kurashia marisawa au risasi yenyewe kwa hewa kama sasa hivi.
Hii kubwa.
Nafikiri sasa hii ndio karabini sasa. Hii utaona kwamba mara nyingi wakati wa wenyewe wanajua kuiweka ama kuipanga, kwa sababu mimi sio mwanasayansi sana ama sina akili hizo hizo sana za kusimulia zaidi ya hapo, lakini hii ina uwezo yenyewe ya kurasharasha ama ya kuachilia, niseme ya kuachilia yenyewe ama ya kufyatua risasi au marisawa yenyewe. Kwa hivyo hii huitwa karabini.
Nimeona kwenye karabini uliyoitaja hii iliyoonyeshwa kwenye kiwambo pale. Kuna pia kuna kamera pale hapo juu.
Naam, huwa na kamera. Hiyo kamera labda hiyo kamera mara nyingi hutumiwa kwa ajili ya kulenga shabaha, kwa sababu wajua hii inalengwa, inawekwa kwenye sehemu fulani kwamba tuseme ni njia ya maadui. Kwa hivyo njia hii ya maadui wanapokuja, tunajua kwa mfano watakujia hapa, au labda nimewaona kwa umbali fulani, kwa hiyo moja kwa moja naiweka sawa sawa ili kwamba ije ikawalenga nisije nikapoteza yale marisawa ama risasi zangu ovyo ovyo.
Naam. Sawa sawa.
Naam. Labda kifaa kingine.
Na anapotumia askari labda wanao husika kwenye vita pale, wanapokuwa wanashughulika ama wanatumia bunduki.
Kwa hivyo Aha, unaona pale tunapewa pia mifano. Unajua tunapozungumza bunduki za kurasharasha zipo aina nyingi.
Oh, aha.
Zipo aina nyingi, kuna hii, kuna nyingine, kwa mfano hiyo ya awali aliyotuwekea kwenye kiombo chetu pale. Kwa hivyo unaona kwamba kuna aina tofauti tofauti. Kwa mfano hii pia huitwa hii nayo sasa, kwa sababu hii ina zaidi ya mdomo mmoja. Kwa hivyo hii huitwa bombomu. Bombomu. Bombomu ni kwa nini? Kwa sababu hii pia ni sawa, kwa sababu ni aina ya bunduki ya rasharasha, inatuma ama inafyatua yenyewe, lakini tofauti ya aina ya awali ni kwamba hii ina zaidi ya mdomo mmoja. Sasa hii ikaitwa bombomu. Kisha tuliona hicho kifaa. Nafikiri itakuwa vyema kama mwelekezi wetu ataweza kuturegeshea hiyo bunduki iliyo na kamera. Sasa hiyo katika lugha ya Kiswahili tunaita kipima utego. Kipima utego. Kwa hivyo hiyo pia ni bunduki ya kipima utego. Kwa nini? Kwa sababu utaona kwamba kuna vile vile baadhi ya bunduki nyingine ambazo sasa zina kipima utego ama zina zile kamera mara nyingi zinatumika. Aiwa, sasa hiyo kamera sehemu ya juu kama anaweza naam. Sasa hiyo hiyo sasa hiki sasa ni kipima utego. Ni sawa tu na kamera kwa lugha yetu ya kuelewa kwa wepesi wepesi au ya kumuelewesha mtazamaji, lakini katika lugha ya sanifu sasa ya Kiswahili basi hicho kifaa ni kipima utego kwa sababu kina uwezo wa kupima masafa katika ulengaji wa shabaha. Naam.
Naam.
Labda tukirejea upande wako Mwalimu Khayota.
Anapotumia hiyo ni vizuri, naona hiyo imeendelea sana na kulingana labda inapatikana katika mataifa yaliyoendelea sana.
Bila shaka.
Na anapotumia risasi, anapotumia bunduki kama hiyo ama wanajeshi wanapotumika, wanapohusika katika vita mbalimbali, wanavaa nguo maalum ambazo wanazuia risasi labda kutoka kwa adui wao kuwaathiri wanapofyatua risasi.
Bila shaka.
Nguo hizi maalum za chuma zinaitwa deraya. Kwa hivyo ni vizuri tu kwamba mwanafunzi ama yoyote ambaye anatazama kwamba ajue kwamba nguo hizo maalum zinaitwa deraya, na wanaopigana ama wanaohusika katika vita huvalia hasa sehemu za juu za mwili wao kuzuia risasi kuathiri labda.
Hewa, sasa nafikiri hiyo ndio deraya unayozungumzia. Kwa mfano mtazamaji, anachomaanisha Mwalimu Khayota ni kwamba kuna vile vile vifaa vya kujikinga au kujikingia hasa mnapokuwa vitani. Kwa mfano kuna deraya. Sasa deraya ndo bulletproof katika lugha ya Kiingereza kama sijakosea, sio?
Kweli.
Deraya ndo bulletproof mtazamaji. Sasa hiki kifaa basi ndicho kinacho mara nyingi huzuia ule mpenyezo wa risasi, sio?
Naam.
Huzuia mpenyezo wa risasi. Vile vile kifaa hicho huitwa deraya au huitwa dirizi tunapozungumzia tu vifaa vya kujikinga. Na pia Mwalimu Khayota, ni vizuri pia mtazamaji wetu awe makini. Tumeliona hilo gari linalotumiwa kubebea pesa maarufu, sitaki kutaja kwa sababu hilo gari kuna vile vile mojawapo ya gari ambalo huwa gumu sana na lina uwezo wa kuzuia marisasi. Hewa, sasa unaona huyu kavalia tayari deraya au dirizi. Pia deraya mtazamaji, deraya pia ni hilo gari la kivita linalozuia ama lililo na uwezo wa kuzuia mpenyezo wa risasi au marisawa au hata bomu, lina uwezo huo eti. Na mara nyingi deraya pia ile gari la kusafirisha rais kwa mfano, au mtu yote mwenye hadhi au mtu mahashamu kama wanavyoita wale wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo anapokuja hapa, hilo gari lake sio tu gari la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unapoliangalia limeundwa kwa kutumia vifaa vigumu. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni gari la deraya. Kwa nini? Kwa sababu lina uwezo wa kuzuia mpenyezo wa risasi.
Kwa hivyo ni kuzuia tu.
Na kuzuia.
Na labda mbona swali la uzushi, mbona deraya hii huvaliwa sehemu ya kifua?
Wajua Mwalimu Khayota, pale kifuani, wewe ukipigwa risasi kifuani moja kwa moja una uwezo wa kufa au kupoteza maisha.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu pia ni sheria, sijui, wajua mimi tena Masala haya bwana ya kivita vita, labda tutawasaka siku ndugu zetu kama huyu Papa Hira, na wajua alikuwa sehemu hiyo kabla ya kugushi akugura kwa sababu ya sijui alikosa dirizi au vipi.
Yeah. Oh.
Labda waliona kwamba ni sehemu ambayo mtu anaweza kupoteza uhai sana.
Kwa urahisi.
Ni sehemu hiyo, lakini kichwani sijui kwa nini kichwani hakuna. Pia kumbuka kuna helmeti, sijui kama inatumika vitani hiyo kofia hiyo. Mwalimu Khayota, kabla tujagura sehemu hiyo, kumbuka mbali na dirizi au deraya, vile vile kuna ngome au handaki. Ni sehemu ambayo pia watu au askari hujificha wakati wa vita.
Naam.
Kwa hiyo tunapozungumzia sehemu ya kuzuia zuia, basi itakuwa vizuri tukiambatanisha na ngome au handaki. Pia nafikiri ngao pia.
Ngao.
Naam, ngao pia ni sehemu ya kujikingia.
Naam, ngao. Naam.
Ulikuwa umegusia awali mfumo wa nini, mkuki?
Mkuki. Tukataja mkuki sehemu ambayo labda imetiwa ncha ambayo imetiwa sumu na inawekwa kwenye aina ya kijiti kigumu hivi kirefu ambacho hutumiwa ama hutumiwa pamoja na upote na uta.
Bila shaka
Na uta pia ni ala ya vita, kwamba uta ni aina ya kijiti ambacho kimejikunja kwa njia maalum, ambapo ncha zake za uta ule tumeweka kuna kamba, aina ya kamba ambayo inaitwa upote, na hutumika pamoja na mshale kurushia mshale.
ya vita. Bila
Mishale huwekwa kwenye inaitwa podo. Ulizungumzia kisu hicho, weka kwenye ziaka na podo weka.
ziaka. Kwa hivyo nafikiri unachojaribu tu kumaanisha ni ule uta na pia ule, sasa huu bila shaka huu sasa anachotuonyesha kuna mwanzo kuna mshale, sio?
Naam. Aha.
Huo ni mshale tayari uko pembeni, sio?
Aha.
Na pembeni vile vile tunapata sasa ule uta sasa. Uta ni ule upinde wa kurushia mshale. Unapoona upinde pale na kisha una nini? Una hicho kifaa cha kurushia. Niseme waya tu, kuna nyaya fulani pale. Nafikiri tutakuwa tunaitafuta tuweze kupata jina halisi sasa unyao.
Ndio upote.
Ndio upote bila shaka, hewa upote sasa, asante.
Naam, ndio upote.
Kwa hivyo mtazamaji, tunapozungumzia sasa vifaa vya kurushia, vifaa vinavyorusha au vinavyotumia kurushia, kuna mfano, kuna sasa ule upote pamoja na uta ndio ukarusha mshale sasa. Sio Mwalimu Khayota?
Naam.
Na vile vile Mwalimu Khayota, pia vitani kuna manati.
Manati. Naam.
Manati pia.
Naam, manati imetumika sana kama silaha za vita, hasa siku za nyuma za kisogoni. Mababu zetu walitumia manati au panda.
Au panda.
Ni aina tu ya kijiti ambacho kimejiweka katika njia fulani, kinakatwa maalum, kinachongwa, kinaundwa, kinawekwa aina ya mipira fulani.
Bila shaka mpira.
Pia tena kuna sehemu ambayo inawekwa jiwe ama chuma.
Ewa, sasa ndio hicho sasa. Kazi murwa sana kutoka kwa mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Kwa hivyo kazi hiyo, ama sasa tunapoona sasa hapa, hii ndio manati au panda. Kwa hivyo hiki kifaa ni aidha panda au manati, na mara nyingi kinashikwa, kipo kwenye mfumo wa panda. Kwa nini panda? Kwa sababu kina vijiti vilivyokwenda panda, yani kana kwamba vinajitenga sasa. Sasa hiki kifaa vile vile kina uwezo wa kutumika vitani. Kwa nini? Kwa sababu hiki Mwalimu Khayota nikikulenga, amini usiamini, utasepa bwana. Hiki mpaka usepe. Na tunapozungumzia ama tukiachia pembeni kidogo panda, pia kuna kombeo. Katika vitabu vitakatifu mtazamaji, tunaambiwa kwamba kuna huyu ndo David sasa, Daudi eti alikichukua kifaa hicho akatia ndani vijiwejiwe na akamrushia Goliath au Goliath, sio? Sasa kombeo ni tofauti na manati, kombeo ni tofauti na uta na upote, kombeo ni tofauti na panda. Sasa kombeo, nakumbuka tukikitengeneza kifaa hiki kwa mfumo wa tulikuwa tukichukua kama vikamba fulani hivi, kamba ndogo ndefu, sio? Kisha katikati tunatengeneza kitu kama kijikaratasi fulani cha sandarusi. Hewa, ndo hicho sasa. Sasa tunaona hiki ni tofauti na manati. Sasa hiki kifaa ndicho kinachoitwa Kombeo.
Hakina vijiti.
Hiki hakina vijiti ni mara nyingi tunatumia tu tunatumia kwa mfano sasa hapa wametumia mfumo wa nini, ngozi, sio?
Aha.
Anatia pale kisha anakizungusha, kinazungushwa, alafu sehemu moja inaachiliwa, sio sehemu zote. Kwa mfano sasa hii iliyo na kuna vifungo sasa, waona hiki sehemu ya huku juu kuna kifungo, sio?
Naam.
Na kisha chini sasa ndo sehemu inayoachiliwa. Sasa hiyo sehemu ya chini ikiachiliwa, amini usiamini, utatii amri.
Aha. Na kuachilia. Hiyo ndio alitumia Goliathi, Daudi.
Hewa, hicho ndicho alichokitumia kwa mujibu wa vitabu takatifu.
Ah. Aha.
Na mwalimu Khayota, labda tukiendelea.
Labda tuligusa kidogo na nadhani pia mwelekezi wetu alituonyesha kidogo tu bomu. Bomu ni tukazungumzia mambo ya kulipuka. Tukasema bomu vilipuzi kwamba ni aina ya ala ya kivita ambayo hulipuliwa na husababisha madhara makubwa.
Hivyo vilipuzi sasa.
Kwamba bomu hutumika katika nchi ambazo zilizoendelea ama ikitumika mahali sisi hupata ama wanaoathirika hupata athari kubwa sana. Na hii hushughulika nadhani mwaka 1998 hii ndio bomu ambayo ilitumika katika ama zile ndege katika jumba huko Nairobi ikaua watu sana. Ilikuwa mwaka 1998 kama sijakosea kaka Fred.
Naam, japo sina kumbukizi nzuri, lakini nafikiri mwisho wa siku ni kwamba mtazamaji awe na picha halisi na tunapozungumzia, kwa mfano tunapozungumzia bomu.
Bomu.
Bomu ni tofauti sana na kombora. Tofauti sana na kombora. Kwa nini? Kwa sababu bomu unajua bomu likilipuliwa, kwa mfano kama ni Bungoma, kuna uwezekano wa kuchukua upana fulani ukilinganisha na kombora. Kombora mara nyingi hutiwa kwenye mzinga na kisha kufyatuliwa. Na hiyo sehemu unapoangalia kwa mfano sehemu inayoathiriwa sana ama athirika sana ukilinganisha na kombora pamoja na bomu ni tofauti. Bomu kidogo inakusanya pana. Kwa mfano kama hili ndio bomu sasa.
Naam, kama hii ndio bomu sasa.
Hili ndio bomu sasa.
Imetekwa kisha ina saa pale, ina wakati, inawekwa wakati fulani, baada ya muda fulani basi italipuka.
Kwa kulipuliwa sasa. Na nafikiri hata watazamaji wetu hasa wanafunzi wametazama, wameona sana kwenye filamu ama kwenye kwenye filamu au kwenye michezo ya kuigiza. Kwa hivyo hiki kifaa cha bomu mara nyingi hiki huwekwa saa fulani au muda fulani. Sasa kwa mfano nataka bomu hii ilipuliwe muda fulani, kwa mfano muda wa saa 1 au saa 2. Kwa hivyo kuna uwezekano ule uwezekano wa kuiweka alafu iwe hivi iwe vile. Lakini kombora nalo ni la moja kwa moja. Sasa kwa mfano kama hili ni kombora kwa sababu tayari linatumwa moja kwa moja. Moja kwa moja. Alafu kwa mfano nataka liende lilipue sehemu fulani, basi hili ndio sasa kombora.
Nakaa kama ndege kabisa.
Bila shaka.
Aha.
Mwalimu Khayota, vile vile kuna hiki kifaa pia tukiachia pale pale pa vilipusi, kuna greneti au guruneti.
Naam.
Hili nalo ni la kurushwa.
Aha.
Hili linashikwa huwa dogo hivi, grenade.
Kwa mkono. Aha.
Hili ama guruneti au guruneti. Kwa hivyo hili linashikwa na linatupwa tu moja kwa moja kwa kutumia mtu au mkono.
Pia husababisha madhara athari kubwa.
Bila shaka ile madhara makubwa.
Aha.
Kisha vile vile tukiachia pale pale ama kabla ya kuachia pale kwenye vilipuzi, itakuwa vizuri pia mwalimu Khayota, tumeona nitasalia pale pale pa filamu kwa sababu ndo sasa uelekezo wetu ama watazamaji wetu waweze kutuelewa vizuri. Sasa hili ni grenade. Sasa hii ni grenade. Hii ni grenade. Kwa nini? Kwa sababu inatolewa tena kutupwa moja kwa moja. Sasa hii ndo grenade au grenade. Vizuri. Vile vile kuna hili kombora la kupigia meli na manowari. Kwa hivyo tunapozungumzia pia kuna meli au kuna manowari. Kwa mfano tunapoingia kwenye vita sasa, labda maadui wamekuja na meli au na manowari. Wajua kuna bomu maalum au kuna kilipuzi maalum kinachotumika au kombora maalum inayotumika. Sasa hiyo kombora basi ndio inayoitwa Topito. Kwa hivyo topito basi ni kombora maalum linalotumika kulipua hasa meli au manowari, hasa wanapokuwa vitani au majini.
Manuari. Aha.
Naam. Labda Mwalimu Khayota, upande wako kama una kingine.
Kwa hivyo umetaja manuari. Manuari pia ni ala ya vita, na manuari hupatikana, ni aina ya meli ambayo inapatikana majini.
Bila shaka naam. Majini.
Kwamba ni aina ya meli na ni aina ya gari ama meli, lakini inatumika sana katika upande wa kivita na hutumika na wanajeshi ama wanao washambulizi na hupatikana majini. Pale pale majini tuna nyambizi.
Bila shaka.
Nyambizi ni aina ya ala ya vita ambayo nayo ina uwezo wa kuzama chini ya maji ili kwamba adui akiwa mbele basi asije kuwaona.
Chini ya maji. Chini kabisa. Asije kuwaona.
Huelea tu wakiwa labda wamefika katika labda wanapoelekea kwamba hapa ndipo tunakuja juu.
Itakuja juu sasa.
Sasa inaelea. Ni aina ya meli na huletwa sana katika mitihani. Huitwa nyambizi.
Nyambizi.
Naam.
Kwa hivyo Mwalimu Khayota anachojaribu kumaanisha mtazamaji ni kwamba hivi ni baadhi ya vyombo vinavyotumika vitani. Kwa mfano ametaja pale manowari, kisha pembeni akafuatia nyambizi. Nyambizi ni hicho chombo cha vita kinachozama sasa ndani ya maji hewa. Sasa hiki ndio sasa nyambizi sasa, kwa sababu kinazama chini ya maji, kina uwezo wa kwenda chini kabisa. Japo sasa mtazamaji, siwezi kukadiria ni kiwango kipi, lakini nachojua tu ni kwamba huenda chini ili adui asije akamuona ama akawaona, hasa mnapokuwa vitani. Pale pale nashukuru sana Alan, anasema kwamba Alan yupo hapa, msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, anasema Alan huyu ni wa sasa. Tukiachia na Alano, hebu tuangalie sasa hiki sasa tayari kipo ndani ya maji.
Aha.
Ndio nyambizi sasa kipo ndani ya maji.
Nyambizi sasa. Aha.
Aha. Makubwa haya. Kwa hiyo tunapozungumzia nyambizi, pia mara nyingi hutumika na hawa wanajeshi wetu wa majini.
Naam.
Wanajeshi wa majini hawawezi kukosa hiki.
Majina hawezi kukosa.
Na ndio maana Alan anasema kwamba wa Kiminini, anasema kwamba kaka Fred nakupata vizuri nikiwa hapa Kiminini. ICM natufaa sana hasa pale pa Kombeo na nini na amelitaja katika lugha ya Kiingereza. Sasa naomba uligeuze kwenye lugha ya Kiswahili au nipe tu maelezo, mimi nitakupa kwenye lugha ya Kiingereza ya Kiswahili moja kwa moja. Anasema msalimu Mwalimu Khayota, asante, salama nazo bwana.
Nashukuru.
Anasema wanafanya kazi nzuri aisee, kwanza picha we simuko mbele. Asante, hiyo ni kazi ya Papa Hiran Mugaisi. Labda tukiendelea pale pale Mwalimu Khayota, pia kuna kifaru.
Kifaru hiyo yenye kwenye kiwambo pale mwelekezo wetu anatuonyesha hiyo ni aina gani?
Kuna kifaru pia. Nafikiri hii ni manowari, naam, manowari.
Ndo manuari. Meli ya kivita.
Na hubeba askari na zana za kivita, sio? Aha, bila shaka manowari yo. Pia anasema kwamba kama tukiachia pale pale vile vile kuna kifaru.
Kuna kifaru.
Kuna kifaru. Kifaru ni hicho kifaa chenye
Kina mnyororo.
minyororo ama kuna mara nyingi inatumika minyororo kwenda, sio? Aha.
Kutembelea juu ya mnyororo, na hii imeonekana sana. Ni imeundwa kwa chuma na minyororo, na sehemu hiyo anayokaa labda wanaotumika ama wanajeshi wanakaa sehemu ambapo chumba maalum mule ndani ambapo wamesitiriwa sana na wanaweza tazama sana.
Chumba maalum mle ndani sasa.
Pia kuna kamera za kuangalia kwa labda kuelekeza umbali sana, ambapo wanaweza ona upeo wa mbali sana, na hutumika sana katika pia vita vya hali ya iliyoendelea kidogo.
Kuelekeza ni wapi? Bila shaka hata hapa Kenya tunavyo vifaru, vipo. Nafikiri kama mwelekezo wetu anatusakuria sakuria pale pa kifaru. Pia Mwalimu Khayota, kuna jeti. Jeti ni hiki chombo cha mwendo kasi sana na mara nyingi kinatumika, tuliona hasa baina ya Urusi na Ukraini, tulishuhudia sana jeti zikitoka kwa kasi sana. Na vile vile mbali na jeti pia kuna helikopta. Ni baadhi tu ya vyombo vya vinavyotumika hasa angani wakati wa vita. Nakumbuka ili uweze basi kuvamia ama uweze kuiondokea ama kulipua, naam, hilo ndio neno sahihi, ili uweze kulipua kifaa hiki, kwa mfano manuari, tumezungumzia manuari, meli na kadhalika, lazima utumie chombo hatari aisee, topito, usije kusahau hilo. Mwalimu Khayota, tukiendelea sasa.
Sasa hiki ndio kifaru sasa. Hiki ndio kifaru. Kifaru, gari la chuma la kivita lenye mzinga. Mbeleni kuna mzinga pale, sio? Na huo mzinga ndio unaotumika mara nyingi kulipua vilipuzi. Mzinga huo ambalo basi hutembea juu ya minyororo au magurudumu. Sasa haya magurudumu ni ya minyororo.
Mnyororo.
Magurudumu ndo sasa minyororo, ndo tairi. Sasa hakuna taya hapa, ila sasa kuna haya magurudumu ya minyororo sasa.
Kwenye picha hiyo lazima anayeelekeza chombo hiki amekaa mahali special.
Specially mle ndani sasa kuna chumba, bila shaka kuna hata hiki kifaru hiki ndani kuna askari. Sio kwamba kipo peke yake, kuna askari ndani.
Hata chombo cha majini kile
Hata chombo cha majini tuweke sawa watazamaji kwamba mle ndani kuna askari. Hicho chombo sio peke yake, kina askari ndani.
nyambizi
Sasa utagundua kwamba wale askari lazima wawe askari wa wale wa majini sasa, wale wa majini, wale wanaoshika doria hasa kwenye visiwa, bahari na kadhalika. Wana umaarufu ama wana uzoefu wa kuogelea na kupiga mbizi.
kwa bahari.
Naam, hasa katika bahari. Naam. Mwalimu Khayota, labda tukiendelea. Kwa hivyo hapa sasa pia ndio picha halisi sasa ya kifaru bado.
Kifaru
Waona hiki kina tunapoona gurudumu ni minyororo.
nyororo.
Labda wana sababu za kwa nini ni minyororo, kwa sababu hiki chombo ama hiki kifaru hakijatengenezwa tu kwa lengo la kutembelea barabarani. Hapana, kina uwezo wa kufukua hata msituni, hata kwenye wapi, yani popote pale kwenye miamba, hiki kifaa kina uwezo wa kupita. Naam.
Sehemu ile ya mbele ile ambayo imewekwa mbele, hiyo sehemu hiyo inaitwa mwanzi inayorusha risasi.
Mwanzi bila shaka. Labda sasa mwanzi ndo ule sasa, huu ndo mwanzi sasa. Huu ndo mwanzi, sio bunduki, ni mtutu.
Na kwenye bunduki haina mtutu.
Ni mtutu. Lakini hapa kwenye kifaru ni mwanzi moja kwa moja.
Mwanzi
Basi ndio unaotumika kurushia vilipuzi. Sasa mtazamaji, hapa ama hiki kifaa hakitumii risasi, tafadhali, sio risasi, kinatumia kombora, sio? Kwa ajili ya kulipua wala sio kufyatua. Kwamba pia ni vizuri kwa sababu Mwalimu Khayota atakubaliana na mimi kwamba wanafunzi wanapoandika insha, sasa hapa ndio utamuona mwanafunzi anasema kwamba tulipokuwa kwenye kifaru chetu kiliweza kufyatua marisasi. Hapana, hiyo sentensi itakuwa sentensi kinzani. Kwa hivyo basi huu ndo mwanzi sasa. Hewa.
tofauti na mtutu.
Tofauti na mtutu wa bunduki. Labda Mwalimu Khayota tukiendelea.
Labda tulizungumzia sime, tukazungumzia, nadhani wanafunzi walikuwa sawa ama waligundua ama walikuwa sawa tofauti kati ya sehemu ambayo tunaweka mfuko ule wa kuweka mshale. Tulizungumzia podo.
Tulizungumzia, naam, tulizungumzia
Labda mwelekezi wetu akipata podo basi anaweza tu
pembeni na hanjari ya awali. Kifaa hicho kilikuwepo. Anasema kwamba kaka Fred, na kupata kazi nzuri, msalimu mwalimu, asante mwalimu Jeremia Ndale. Kumbe upo mwalimu. Anasema kwamba je, kaka, ningependa kujua parange ni nini? Aha, anauliza parange. Labda kwa kasi tu, parange ni hicho kifaa ama ni aina mojawapo ya kisu ambacho mbeleni kule mbele ama nchani huku mwisho mwisho kimepinda, kinataka kufanana na fyekeo, japo sasa hiki kimepinda kidogo tu. Kwa hivyo ndicho kinachoitwa parange, mwalimu Andale. Na kupata vizuri Triza anasema kwamba kaka Fred na wapata vizuri, msalimu mwalimu. Mwalimu salamu anazo. Anasema anachangia huyu, anasema kwamba pia kaka Fred, mtale ni kisu chenye makali sana. Asante. Mwalimu Velestich James, muda wetu nao kidogo unazidi kutupa kisogo. Anasema kwamba mwalimu, vile vile kashembea huitwa sime au shembea. Vizuri, nitawiana, mtalandana sawa sawa kwamba sime pia huitwa kashembea au shembea. Kwa nini? Kwa sababu ni kisu chenye huwa kirefu. Na mwalimu, tofauti ya hanjari na sime ni kwamba hanjari huwa fupi, lakini sime huwa ndefu kidogo, huwa ndefu kidogo. Anasema mwalimu, naomba kujua ule upanga anaotembea nao askari jeshi wakati wa kuongozea gwaride. Anauliza kwamba nafikiri tumeona sana ama tumeshuhudia katika siku za hizi siku rasmi ambazo Rasmi nam, wakati tunaona wale askari jeshi wanapiga foleni pale wakitembea kwenye gwaride.
Rasmi
Kwa hivyo hicho kisu basi katika lugha ya Kiswahili huitwa kitara. Lugha rasmi ya Kiswahili huitwa kitara. Mwalimu Khayota, naona muda wetu nao unatupa kisogo. Sijui kama kuna moja ama mawili hivi tuliyoyaweka pembeni.
Labda tumeangalia kadha wa kadha, lakini kuna silaha nyingi zaidi ambazo labda ni mpenzi wa Kiswahili ama mwanafunzi anaweza ingia vitabuni ama kutafuta tafuta.
Bila shaka
Kuna aina nyingi sana ya silaha za vita ambazo mwanafunzi anaweza jifunza baadaye akipata muda, tukiendelea. Lakini tumegusagusa hapa na pale. Letu tu ni kusema kwamba wakiwa nyumbani labda waendelee kutafiti sana sana sana. Ndio utara ule waelekezetu
Bila shaka. Kitara sasa.
kitara.
Hiki huitwa kitara. Unaona anaongezea hiki huwa kirefu, ni mfumo wa upanga fulani hivi. Huwa mrefu. Sampuli ya huwa. Huyu naye ni askari bila shaka anayeongoza gwaride katika siku maalum ama siku rasmi. Kwa mfano kama kwa mfano rais anapokuja ama anapokagua gwaride lazima awe pawepo na kifaa hicho, sio?
Kitara pale.
Kwa hivyo Mwalimu Khayota, labda kwa kulikunja kunja jamvi letu, labda maneno yako ya mwisho.
Maneno ya mwisho tu ni kuwatakia labda likizo ni ndefu kwa wanafunzi wetu ambao wamemaliza mwaka wao. Kuna wale ambao wanangoja matokeo, wanafunzi wa darasa la 8 waliofanya mtihani wao. Kuna wale wa kidato cha 4 ambao wanaendelea na mtihani wao, kwamba tunawatakia kila la heri wanapomalizia. Wale wa darasa la 8 labda matokeo tunatarajia labda wiki kesho, tunaomba kwamba ama tunatarajia matokeo mazuri. Na wale ambao wako nyumbani waendelee kubukua bukua vitabu hasa wakati huu ama likizo hii ndefu ambayo pia ni ya sherehe sherehe.
Bila shaka.
Naam.
One Mic Festival, rafiki yangu hapa anaitwa Dickens pamoja na Diwat anasema kaka Fred, tunawapata mbashara tukiwa hapa Kitale. Kazi nzuri sana aise, tumejifunza mengi sana. Asante sana Diwat pamoja na Dickens, wakurugenzi hawa wa One Mic Festival. Kwa hivyo Mwalimu Khayota, nafikiri tutakunjia jamvi letu pale pale. Siku zote mtazamaji, na kukumbusha kwamba hebu waone Adamu na Eva baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu walienda kujificha, lakini baadaye wakagundua kwamba wapo uchi. Mwenyezi Mungu upande wake alikuwa akiwasaka ili aweze kuwaepushia na kuwasetiri uchi wao. Hii ina maana gani? Siku zote basi unapokosea, aise, usimkimbie Mwenyezi Mungu, maana Mungu basi ndiye mlifi wa sisi sote, hasa tunapokosea. Tukutana kwenye kipindi kijacho, lakini usikose kwamba baadaye kwenye sehemu ya pili tunaye Mwalimu Okumu na Mwalimu Okumu kutoka shule ya Namachanja akitupambia sehemu yetu ya pili. Aise, kuwa